La Arusha.
Sio tu askari, lakini naweza nikasema watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu tu ya kudhaniwa.
Mhm. Mhm.
Yaani ikatokea wizi fulani umetokea sehemu na au wananchi tu wenye hasira kali wakafika na wakakuona namna gani vipi ulivyokaa.
Mm. Mhm. Unajua muonekano nao pia unahamasisha.
Muonekano pia, lakini ukiachilia mbali muonekano, huwa wananchi baadhi yao hususan hawa ambao wanaitwa wenye hasira kali bado hawafikirii kwa haraka sana na hawafikirii kwamba kumbe kuchukua sheria mkononi unaweza ukamwadhibu mtu ambaye hata hana hatia.
Mm. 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 Mhm.
Kwamba umetokea ni wizi, kwa nini usithibitishe ukamkurupuka tu mtu kwamba ni huyu ni huyu?
Mm. Eh. Eh, eh, eh.
Wengi sana wanapoteza maisha kwa sababu tu ya kutokuwa na uthibitisho wa kwamba huyu ndio mwizi mwenyewe.
Mhm. Lakini pia na sisi wenyewe pia wananchi haturuhusiwi kuchukua sheria mkononi.
Sasa haitakiwi kabisa, haitakiwi, haitakiwi.
Ehe, haitakiwi kabisa.
Akieleza kuhusu mauaji haya ni kamanda wa polisi mkoani Arusha hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amesema kuwa tukio hilo limetokea tarehe 15, ni juzi Maanake ni juzi majira ya usiku.
Kwa hiyo mhm. Mm.
Sasa askari yupo kwenye majukumu yake, askari anatekeleza majukumu yake, lakini mwananchi tu ambaye wananchi tu wenye hasira kali wanatokea huko na kuweza kupoteza maisha yake na kuwa haipo vizuri.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa mujibu wa Masejo, askari huyo akiendelea na hizo shughuli, maana yake kwamba kumbe tunalindwa wakati muda mwingine, kumbe tunaweza tukapoteza maisha yao ambao wanatulinda sasa.
Mhm. Sasa na sisi wenyewe hatujui sasa mazingira ambayo labda huyo polisi alikokutwa yalikuwaje. Hatuwezi sasa tukaelewa, lakini wananchi hatuna ile hatuna nafasi ya kuchukua kwa ajili ya kumpiga sijui yule ambaye tumemkuta labda ni polisi au labda ni mwananchi mwenzetu kuhusiana na labda ni wizi au labda ni nini, lakini ni bora akafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kabisa. Unajua hata mwizi mwenyewe ukimkamata haupaswi kumuua.
Ndio, haupaswi ndio kumuua, lakini ndio maana sasa hao wenyewe sita mbaroni ni wale ambao.
Unalifahamu hilo? Yaani haupaswi kumpiga, haupaswi kumuua, maana yake anapaswa kuripotiwa kwenye vyombo.